Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Kuna usemi mmoja, mtu mmoja shujaa aliandika ubavuni kwa nyumba ya mtu kule Unguja. Aliandika kwa lugha ya Kiarabu kwamba maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba. Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu.
Kitu gani bwana? Yaani Kapipi siku zote watu wanaongea mtaani huko. Oh bwana Kapipi mchawi, Kapipi anaroga, Kapipi hivi. Mimi na nyamaza kimya na kwa mstari wa mwanzo kabisa kukutetea. Kumbe wewe, kumbe habisi kweli kweli wewe. Kumbe mpumbavu wewe.
Baba.
Baba nini?
Ungejaribu kuulizia diplomasia na itifaki zinazingatiwa. Kapipi unafanya nini? What is this my friend?
Diplomasia kitu gani wewe? Muongo tu. Yaani wewe mtoto wa kiume asubuhi asubuhi baada ya kutafuta matoroli, ukabeba michanga, ukabeba matofali, umekaa makaburini unaimba imba wewe kama somo unge kitu gani wewe?
Baba sikiliza, huyu marehemu huyu nimekaa kwenye barakashia nikakumbuka huyu marehemu kafa hajabatizwa, kafa hajasilimu. Kwa hiyo nimefunga hapa na kuja kumkumbusha, namsubiria aamke nimwambie baba, kumbuka kubatizwa usije na mbingu ya moto.